Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu wa Kristo, tumsifu Mwenyezi Mungu. Napenda kuwaletea taarifa nyingine ya mfanyakazi mwenzetu, yaani kadama mwenzetu. Mimi naitwa Aisha, nikiripoti kutoka hapa nchini Dubai. Telem! Poleni sana na majanga mnayoyapata hapo nchini Omani. Leo naangazia nchini Omani. Omani imekuwa kila siku ni majanga. Tuendelee kuomba na kuswali. Kama wewe unaswali, endelea kuswali. Na kama unaomba Mwenyezi Mungu maana unasali, endelea kugongelea msumari wako wa maombi. Tandala. Nataka kuuliza kwa nini imekuwa kila siku Omani. Tukizungumzia Omani na changamoto za Omani, matukio yamezidi kwa wafanyakazi wa Omani, na maanisha makadama, yani mashagala. Karibu tena kwenye makala hii, akiripoti binti mdogo, Binti Aisha akiwa Dubai. Tantalam. Namshukuru Mwenyezi Mungu, matukio Dubai hakuna. Alhamdulillahi rabbil alamin. Tunaendelea kuwaombea sana makadama waliokuwepo nchini Omani, maana Omani imezidi matukio. Leo makala yetu kutoka hapa Dubai tumeiangazia Omani. Kila siku ni matukio. Mwenyezi Mungu isaidie Omani na watu wake. Ndugu zangu, nawaletea taarifa moja ambayo kuna binti mmoja wa makamu alienda ofisini manake ubalozi, akakutana na agenti wake baada ya kuja kutaka kununuliwa na mwajiri mmoja ni Muomani, haijajulikana kama mzao wa Omani au wa Afrika Koko. Huyo bosi alikuwa anahitaji kuchukua mfanyakazi kwa riali 80 au riali 70. Mnaofanya hizi kazi mnajua namaanisha nini, na thamani ya hiyo pesa ni ndogo sana kwa sababu kazi ni nyingi. Poleni sana makadama wenzangu, ninawapenda maana ni familia yangu. Twende kasi tuzungumzie jambo lililomkuta binti mwenzetu, mpambanaji mwenzetu. Ndugu zangu, alipofika bosi kuhitaji mfanyakazi, aliulizwa mshahara wake ni kiasi gani. Bosi alitoa tamko mbele ya agent na mfanyakazi, na maanisha kadama au shagala. Shagala alitamka kuwa kwamba mimi bosi sihitaji riali 80, maana bosi alihitaja kuwa ni riali 80. Msichana alikataa akasema siwezi kwa sababu ni kazi ni nyingi, chukua mfanyakazi mwingine. Bosi aligonga msumari wake pale pale akasema nakutaka wewe. Talam! Makala yetu ikaendelea kuweka ufukunyuku na kuangalia mwelekeo wa bosi na kadama ulishia wapi. Tulipata udaku na kuchimbua chimbo lililokuwa ni baya kwa mfanyakazi, yani inamaanisha kadama. Kadama alipogongelea msumari akasema mimi nahitaji nipewe riali 100. Ndipo hapo mpambano wa John Cena na Umaga ulizidi kuumana. Terem! Bosi wake alikunja sura, sura ikawa ndita ndita. Akasema kuwa kwamba riali 100 siwezi kukupa, maana mimi naishi na mtoto na mume wangu na mimi, maana ni familia ya watu watatu na wewe utakuwa wanne. Akamwambia bosi, haiwezekani, hata ungekuwa peke yako kazi zenu tunazijua. Nimetembea nyumba nyingi sana, nimefanya kazi Saudi Arabia, Kuwait, nimefanya kazi na Dubai. Kazi ndo zile zile hata mkikaa watu wawili. Bosi, ongeza riali 20. Walipoanza kama kamzozano kidogo, ejenti alisimama na kumtandika vibao binti huyo kama unavyomuona kwenye skrini. Binti alinung'unika na kuangua kilio. Kwa kweli inauma sana. Tuendelee kuombeana kwani Omani imechafuka. Twende tukamsikilize binti yetu, mfanyakazi mwenzetu ambaye ni kadama mwenzetu. Jamani, tuombeane na tupendane. Makala yetu inakupeleka kwenda kusikiliza sauti ya huyu mfanyakazi ambaye ni Mtanzania. Sauti yake alituma voice note kwenye makala yetu ili tupate kumsikiliza na kumwombea dua. Naendelea kufuatilia kuwa kwamba wameishia vipi. Twende tukasikie sauti yake.
Eti jamani, ndugu zangu kwenye ile grupu na akiwepo mzee Fadhili, naombeni niwaulize, hivi mtu kama eti unataka kwenda kulipwa riali 100, mtu anaanza kukupiga eh? Mimi nilikuwa nataka kwenda kulipwa riali 100, wastara akanivamia, kanipiga kichwani, kanipiga. Umeona hapa hizi alama zote hizi za kupigwa eh? Kweli ndio unavyofanya hivi mzee Fadhili? Mzee Fadhili, wewe unakuuliza na ofisi yako, ofisi unafanya nayo kazi ndo inaruhusu watu kupigwa eh? Nimepigwa alafu bosi wake anakuja tena ananifinya. Hapana, sio sawa.
Ninadhani ndugu zangu mmesikia sauti ya mpambanaji mwenzetu. Inasikitisha sana agent anapochukua majukumu na kumtandika binti wa watu, hali ya kuwa tumekuja kutafuta riski. Niwaambie makadama wenzangu, kwanza tega sikio. Nashukuru sana ambao mnanifuatilia na ambao bado hamjanifuatilia, endeleeni kushare hizi video, kila mtu zimfikie apate kujifunza. Cha kwanza, ukiwa hapo unanitizama, kama unafanya hizi kazi, chukua namba hizi 9999, maana 9 ziko 4. Ukipiga namba hizi utapata mapolisi maali shababu waliobobea Omani watakusaidia. Ukitandikwa ndani ya nyumba ya mwajiri wako, usisite kupiga namba hizo. Narudia tena 9999, maanake 9 ziko 4. Piga moja kwa moja utawapata maali shababu. Lugha zao ni mbili, Uarabu na Kiingereza, yani Arabic and English. Utawapata hapo maali shababu. Mimi naripoti kutoka hapa Dubai, naitwa Aisha. Natoa tamko jingine, usikubali kutandikwa na agenti. Agenti huyo maana ni Mwafrika mwenzako. Tunajua utamaduni wa Afrika. Akikutandika shavu lako la kulia, mtandike shavu lake la kushoto. Usiwe mzembe kadama mwenzangu. Ninakupenda na kutakia siku njema. Tukutane tena kwenye makala ijayo. Muwe na siku njema.